Huyu dada anaitwa Shalewa. Hapa alikuwa anashuta maji, ila alikuwa anaacha mpaka anamwagika. Ni kama vile ana mawazo mengi sana. Kuna sauti ya mtoto ikawa inamwita, "Mami, njoo nisaidie." Basi Shalewa akatoka kwenda kumsaidia mwanawe, akaacha maji bado anamwagika. Anatoka nje anaikuta miili yake imeuliwa, ni mingi sana, imeuliwa kila sehemu. Hofu ikazidi kutanda na akawa na wasiwasi, anahema kishenzi, ila anageuka hivi na yeye akatandikwa risasi. Akashtuka kutoka kwenye ndoto, kumbe ni ndoto bwana. Basi akatoka mdogo mdogo, anahema kishenzi. Unajua kifo sio masiara wala sio mchezo, na ukizingatia hali ya Shalewa ana mimba. Sasa vile vifo ni vya ndoto ama ni kweli? Basi ungana nami kwenye hii movie ya kuita Landline, simu ya mezani, ili kuelewa zaidi. Basi Shalewa akawa anaongea na simu na mumewe anaitwa Kola. Yazingatia maneno anaongea vizuri zaidi, utanielewa maana maanisha nini. Kola akamwambia Shalewa, nilisema umeshalala. Hapana, unajua kama nina matatizo ya kupata usingizi. Kwani tatizo ni nini? Kwani hujala vidonge vyako vya usingizi? Hapana, nimeviacha jikoni. Si unajua nina mimba, siwezi kutumia. Basi usikasirike. Kwani sasa hivi unafanya nini? Naangalia tu movie isiyokuwa na maana. Sawa bibi. Ndiyo. Usikasirike lakini. Sawa, ila ukae na mimi mpaka nikilala. Ndio maana nikakupigia. Usijali, nitakupigia. Wacha nike kitu sawa kwanza. Umenisikia? Nitakupigia simu saa 5:30. Ile sasa hivi ni saa 5:11. Elewa vizuri na maanisha nini hapa, ili nisije kukuacha. Basi Shalewa akanyanyuka na akachukua remote ili kuongeza sauti. Mida ile ile mlango ukagongwa. Shalewa kwenda kufungua, ndugu jambazi hakuuliza, akamchapa shaba. Najua itachanganyikwa sana kwenye hii movie, ila kwa makini utanielewa. Tunarudishwa tena kabla lile tukio kuweza kutokea. Tunaonyeshwa ubale mwingine ambao yupo Kola. Hapa Kola kuna mafaili ya siri ya serikali amepewa. Kwa hiyo amekuja kukaa nayo huku sehemu salama ili kulinda mafaili na yeye mwenyewe. Muda huu pia alikuwa akifanya mazoezi huku akiongea na Shalewa, stori za hapa na pale, na ukizingatia wapo mbali, basi stori ndo zinazidi kunoga zaidi. Muda huu Shalewa anataabika kuwasha IC, hajajua kama tatizo ni betri ama vipi. Basi stori ni nyingi, vicheko vya hapa na pale, na ukizingatia wanapendana sana. Basi Shalewa kanalalamika kwa nini mumewe aweko huko, yeye yuko peke yake mpweke na nini. Muda huo Kola anachukua jukumu la kumtuliza tu, si unajua tena mjamzito, kuna muda anataka kusikia harufu ya kikwapa. Wakati bado anaongea, kuna simu nyingine ikaita, ikabidi amkatie simu mkewe, apokee ile simu. Kumbe alikuwa ni baba yake. Baba yake alimlalamikia kama mkewe analalamika kwa peke yake, mumewe yupo kwenye safe house. Mzee akaongea kwa muda kidogo, mwisho akamwelewa mwanaye, akakata simu. Ikabidi ajipumzishe kwenye kitanda. Wakati amekaa, ikaita simu namba ngeni, ikabidi aisikilize ile simu. Simu ilikuwa iko kimya, ikabidi Kola aweze kusema, nahisi naongea na Mr. Kola. Je, wewe ni Mr. Kola? Inategemeana na nani ananiuliza hilo swali. Samahani, inaweza kuwa ni maajabu, ila siwezi kutoa utambulisho wangu. Na kujua wewe ni nani na unafanya kazi na nani. Hey, unajua hii leni ni secure. Umepataje namba yangu? Kola kazani kama ni utani. Jamaa anasema nitakupigia lisali moja lijalo, jitayarishe kupokea simu. Kila kitu kinategemeana na hili. Kola akakata simu pale kwa hasira. Basi akatoka kwenda kutafuta simu nyingine kumpigia mkuu wake. Akamwambia kuna jamaa akampigia na akamtishia sana na anajua kila kitu. Basi Kola akamwambia mkuu wake kila kitu. Mkuu akasema akikupigia tena ni connect naye ili nijue yupo wapi, tuweze kumkamata kiurahisi. Basi muda ukapita, Kola akafanya kila kitu, kula pombe na nini, lakini si unajua kuwa peke yako huna cha kufanya. Basi ikabidi alale tu, na muda ulikuwa umeshaenda tayari. Ilikuwa ni saa 5 kamili. Ilipofika saa 5:10 simu ikaita. Unajua alipiga ni nani? Ni Shalewa. Na maongezi yale yale nilikwambia kuwa nayo makini ndio yalizungumziwa hapa. Baada ya hapo akamwambia atampigia saa 5:50 ikiwa sasa ni dakika 11. Na vile vile mlango ukagongwa na saa 5:12 Shalewa akafa. Sasa tunaendelea mbele pale Shalewa alipokufa. Kuna simu ikaita kwa Kola. Kola akashangaa, hii simu inatokea wapi? Basi akatafuta akaiona simu ya mezani. Akawa anashangaa zaidi, haijachomekwa waya lakini inalia na kuita. Basi akapokea lakini kwa hofu sana. Simu ikasema si chini ya dakika 2 mkeo anaenda kufa, mwambie aende sehemu akajifiche. Kola akakata simu. Akampigia mkuu wake simu akamwambia mkeo yupo kwenye hatari, amtume askari aende akacheki usalama nyumbani.
Mkuu akamwelewa akasema atafanya hivyo. Basi akachukua simu nyingine akampigia Shalewa. Shalewa akasema nilipanga kukupigia Shalewa, nimeongea na wewe dakika 2 zilizopita. Hamuna, mbona sijaongea na wewe? Jamaa anasisitiza kuongea na yeye. Basi akamuuliza umenipigia kwa shida gani? Akamwambia nimekupigia kwa sababu naona kipindi kinaboa, nataka tuongee mpaka nilale. Ushaniambia hayo maneno kabla. Maneno gani hayo? Kama unaangalia show na haivutii unaongea na mimi mpaka ulale. Shalewa kana anamuelewa zaidi mumewe. Sasa issue iko hivi, wakati anaongea na ile simu tuite landline, muda umerudi nyuma dakika 2, ila yeye peke yake hakurudi nyuma, lakini vyote vimerudi nyuma. Ndio maana matukio yanajirudia. Sijui nimekuacha ama vipi, ila utaelewa vizuri tu, usijali. Basi mlango ukaendelea kugongwa. Safari hii alikuwa si muuaji bali ni polisi. Si unakumbuka Kola alimpigia bosi wake alete polisi kwake? Basi ndo huyu. Basi polisi akaja kupeleleza, lakini ukimwangalia kama na mashaka fulani hivi. Baada ya kuona kupo salama, Shalewa akamruhusu aondoke tu polisi. Akamwambia Kola kama amemruhusu aondoke yule polisi, yeye yupo salama tu. Basi Kola akamuuliza, je, umefungua mlango? Muda huo Kola yupo serious sana, ila Shalewa haelewi, anamuona kama mumewe ni mieyusho. Basi Shalewa akatoka kwenda kuhakikisha kama kafunga kweli mlango ama vipi. Kumbe ndugu jambazi kashaingia ndani, ila anatoka uso kwa uso na ndugu jambazi. Basi mbio mpaka jikoni. Ndugu jambazi akamfuata huko huko jikoni. Jambazi akapambana mpaka akavunja mlango, na baada ya hapo akamuua Shalewa. Hichi ni kifo cha pili kuweza kutokea. Kola alilia sana kumpoteza mkewe. Mara simu ya mezani inaita tena, ikabidi apokee tena. Mwambie mke wako afunge milango yote, apande zake juu na ajifiche. Mwambie aite polisi ajifiche huko huko. Simu ikakata. Akapigiwa tena simu na Shalewa. Jamaa akashukuru mkeo yupo hai. Akamuuliza ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa 5:11. Kuangalia muda ni kweli. Ndio akajua kama muda umerudi nyuma, na akipokea ile simu muda unakuwa unarudi nyuma. Akawa anamueleza Shalewa lile jambo, ila Shalewa anaelewa kwani. Basi mchizi akakata simu, akataka kuhakika kama ni kweli ama uongo. Basi dakika 12 mlango ukaita na Shalewa akafa tena. Simu ya mezani pia ikaita tena, muda ukarudi tena nyuma na Shalewa akampigia tena simu. Mchizi akupindisha maneno akaenda kwenye pointi. Unajua muda hakuna kabisa. Akamwambia akifungua mlango anakufa. Basi akampa maelezo afunge mlango, asifungue hata kama kuna mtu atagonga mlango. Akamwambia ende juu akatafute sehemu ya kujificha na ajifiche vizuri. Basi Shalewa akafuata maelekezo ya Kola. Basi akaenda kwenye kujificha kwenye kabati. Ndugu jambazi alipoingia ndani hakumuona Shalewa, ila kosa alilofanya Shalewa akatoka katika ile sehemu ambayo alijificha kwenda kutafuta sehemu nyingine ili aweze kujificha. Ndugu jambazi akamuona na akamvuta, na baadaye kilichotokea unajua ni nini? Akaendelea kuweza kumuua tena. Simu ikaita tena. Ulikuwa unajua? Kujua nini sasa? Kama kujificha haitosaidia. Jamaa kwenye simu akasema yeye haelewi lolote lile. Sema kama hiyo haikufanya kazi, sasa hivi itabidi aende kujificha jikoni, abebe kisu, aanze mashambulizi ya kumuua. Yaani wawindane sasa. Kola akafanya kama alivyoambiwa. Simu ilivyoita akatoa maelekezo ya kutosha, akamfundisha mpaka mbinu za kupambana. Weka mguu wa kulia mbele, kamata kisu hivi, mchome hivi, weka mguu wa kushoto hivi, ila pia haikufua dafu. Shalewa akafa tena. Kola akakasirika sana. Simu ikaita tena kama kawaida. Safari hii utaniambia chochote unachokijua. Kukwambia kuhusu nini? Unanipa maelekezo kwenye simu ya mkononi iliyokufa na kila nikijaribu inashindikana. Je, huo ni mzunguko hivyo hivyo hauishi? Jamaa kwenye simu akasema yeye yupo future na hiyo simu ni kama time machine ambayo inarudisha muda nyuma, na sio kama inarudisha muda, sema inarudisha kifo tu kimoja nyuma. Basi akatoa maelekezo kamili mpaka Kola akaelewa. Na wewe elewa kuwa simu inarudisha kifo tu nyuma tena kimoja, kwa maana Shalewa akiishi huu mzunguko utaisha. Jamaa akazungumza na simu mpaka muda ukaisha, na Shalewa akauliwa tena. Akaambiwa kate simu, simu itaita, atamsaidia tena mkewe kabla hajachelewa. Mzunguko mwingine ukaendelea. Safari hii akanampa maelekezo kwa makini ili kumsaidia mkewe. Kola akamwambia akachukue bastola kabisa, maana hii ni vita, ni vita mura. Shalewa akauliza kwenye hiyo mizunguko kitu gani kinatokea? Kola akamjibu unakufa kila mara. Ndiyo, nishakufa mara ngapi? Sasa hivi ni mara ya 8 hiyo. Basi akatoka kumwenda ndugu jambazi. Basi Shalewa akawa na tera sana, akamkuta jambazi uso kwa uso, akafeli kumfanya chochote kile. Jambazi akamuua tena Shalewa mara ya 9 hiyo.
Mara 10 akaambua vile vile. Akachukua bastola, safari hii akaweza kumshambulia ndugu jambazi. Jambazi akakwepa kwepa zile risasi, ila moja ikampata. Basi jambazi akakimbia mle ndani, akaanza kujitibu kwa majeraha yake. Baada ya hapo akatoka nje. Shalewa akataka kumshambulia ndugu jambazi, ila hakutoboa, na safari hii pia akafa. Muda mwingine ikaanza pale pale, Shalewa akampiga risasi ndugu jambazi. Mara hii asimkose tena. Basi jambazi akaenda kujitibu, kisha akatoka tena nje. Basi jambazi akatoka akasukutana pale na akafanikiwa kumuua, ila na yeye pia alikuwa amejeruhiwa vibaya. Kola kazania akamsaidia mkewe, kumbe jambazi alikuwa ameshampiga risasi ya tumbo, na Shalewa alikuwa yupo hoi sana trabani. Akaongea maneno ya mwisho na mumewe. Kola alikuwa na uchungu sana kwa kuzani mkewe atakufa, na sio kama alizani tu, na kweli mkewe akafa. Basi Kola alihamaki na kulia kishenzi. Amefanikiwa, halafu kumbe mkewe anakufa tena. Ukitaka kuenjoy hii movie nenda Prime Video utaenjoy full movie. Mimi nimekuletea recap tu, haiwezi kubeba kila kitu ambacho movie nzima inacho. Mimi nakupa juu juu tu, ila movie ni tamu sana, utaenjoy ukiitazama. Basi baada ya kumaliza hasira akampigia simu. Awamu hii alikuwa ni yule jamaa wa mwanzo aliyomtishia na kumwambia baada ya lisali moja atampigia. Inaonyesha ile simu ilikaa muda haijapigwa, kwa sababu Kola alipokuwa na hasira akaipiga ile simu chini, kwa maana ikawa bado ile simu haijakata. Kumbe jamaa alitaka kumwambia kuwa huu mchezo wote ni mzunguko tu na wala hakuna document ya siri wala nini. Jamaa kwenda kucheki ni kweli ni empty. Sasa issue iko hivi, huyu Kola ni mwanajeshi, kwa hiyo huwa na siri nzito za jeshi. Sasa mkuu wake kazani jamaa anamwambia mkewe siri za jeshi, ndo maana akamtaka huyu jamaa awepo mbali na mkewe ili aweze kumuua mkewe na Kola aendelee kumtumia jeshini. Sijui umenielewa hapo. Basi pale pale mkuu wake akapiga simu. Si unakumbuka alimwambia kama jamaa akipiga simu amwambie? Kola anasema jamaa hakupiga simu, akamficha bosi wake akakashamwelewa kama sie. Halafu simu ya mezani aliitupa Kola kwa hasira baada ya kumwona mkewe kafa, ikabidi airudishe, akaisubiri ite ili amalize mchezo, maana kashaelewa kila kitu. Muda ukarudi nyuma, simu ikaita. Sasa cheki mchezo unavyoenda kumalizwa. Baada ya kupokea simu, akampigia bosi wake akamwambia mkeo yupo kwenye hatari, ampeleke polisi kwake. Baada ya hapo, kama kawaida, mkeo akampigia simu. Jamaa akampanga mkewe vizuri sana. Polisi akaja ndani, mkeo akamuuliza polisi, unataka nini? Polisi akataka chai. Basi akaenda kumwandalia chai, lakini muda wote simu anao anamsikiliza Kola. Basi akamletea chai polisi. Polisi akanywa ile chai. Baada ya hapo akamruhusu aondoke. Safari hii akaambiwa abebe rungu na maksi. Shalewa akabeba. Muuaji akaja ndani, akaanza kumuinda Shalewa. Muuaji akaanza kuona kizunguzungu kama kapewa madawa hivi. Kumbe ile chai aliyokunywa askari imetoa vidonge vya usingizi ambavyo Shalewa hutumia kulala, na huyu askari ndio muuaji mwenyewe. Basi Shalewa akapata urahisi wa kumuua huyu ndugu jambazi aliyempiga kwa hasira sana, ukizingatia kashamuua mara kibao. Baada ya kumuua akampigia mumewe Kola. Kola akasema anakuja karibuni, ila kwanza anataka kumsaidia mtu. Mara simu ya mezani ikaita, muda ukasimama kwa muda, na baada ya hapo ukarudi nyuma tena dakika kadhaa. Kuna jambo zito litakuwa hapa, sijui ni jambo gani, ila hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuita Landline, maana yake ni simu ya mezani. Tupia maoni yako, muonaje umzigo? Mimi ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Changabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuturn notification bell ili kuwa kwanza kila siku. Asante sana, naweza kusema bye bye.